We have only one country. Please, if people love you, they love you. If they don't love you, they don't love you. Let us not use people, let us not use goons to drive this country into a state where we were in 2007. I want to appeal to you that let us not prepare a country for anarchy. Let us be ready to take this country. It's a peaceful country. We don't want to be named among countries where goonism is the order of the day.
Ningependa kulaani vikali wale majamaa ambao wanatumia vijana wetu vibaya kwa njia ya kiuhuni. Jana tumeona wahuni na pia juzi wale goons ambao wanatumiwa na wanasiasa. Tafadhali wanasiasa, tuache kutumia vijana kama goons. Na ningependa all the security apparatus, you must be vigilant ili mambo ya goons iweze kukoma sana kwa nchi yetu. Sio jambo la busara. Tutumie vijana, tuwapatie empowerment ili wawe na kazi ya kufanya, ili wajiepushe na mambo ya goonism.
All these things that you do, discipline must be there. Nobody is going to employ somebody who is not disciplined, any organization. So make sure that, like my colleague has said, let us, even if you have a lot of pressure, let us avoid situations where we destroy property that is going to cost our parents more money than what they have already invested in this school. Remember, those who are before you, if they destroyed this institution, you would not be here. So don't destroy for those who will come after you. Let us protect what we have. And we know you have what it takes.
Tutumie nguvu zetu zote kufanya juhudi ya kupita mtihani, sio kuwa kama wale vijana wengine wa kuchoma shule.
Msikubali kutumiwa, aidha wawe wale ambao wanataka kujinufaisha kijamii ama wale ambao wanataka kujinufaisha kisiasa. Usikubali kuingizwa katika mitego, wewe ubaki na focus na ile nidhamu. Kuna wanasiasa ambao wanazunguka, kuna wanasiasa ambao wanazunguka si hapa tu magharibi, bali Kenya mzima, wakiwa na nia ya kutumia vijana wetu vibaya, wakiwa na nia ya kutumia vijana wetu kusababisha vurumai na vurugu, wakiwa na nia ya kujinufaisha wao. Jamani, my children, my sons and my parents, tafadhali tuchunge hawa watoto, tuchunge hawa vijana, ili wakati wa mwaka ujao wakishiriki uchaguzi, tushiriki uchaguzi kwa amani, tumalize mambo ya goonism katika nchi hii, tuishi kwa umoja na ustaarabu.